Mbele yako hii leo ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu kutoka VOA Swahili. Tunaangalia habari za macelebrity, fasheni, michezo, filamu na runinga ndani ya Hollywood na kote duniani. Tukianza na habari moto moto za juu, Russell na Ciara Wilson wamepata mtoto wa kike. Yote unayoyataka kujua kuhusu Met Gala Ball. Je, unafahamu nini kuhusu Keith Holland? Nitakujuza. Gift Ngoepe awa mchezaji wa kwanza aliyezaliwa Afrika ndani ya ligi ya baseball Marekani. David Adjaye aingia kwenye orodha ya Time Magazine. Haya basi, mwaka 2017 kwa hakika ni mwaka wa kuzaliwa kwa watoto wa macelebrity. Wikendi iliyopita Russell na Ciara walipata mtoto wa kike. Mwanamuziki huyo alitangaza kuzaliwa kwa binti yake Sienna Princess Wilson kupitia mtandao wa Instagram kama walivyofanya hivyo mwaka jana wakati walipotangaza kuwa walikuwa wanatarajia kupata mtoto. Ciara kwenye picha aliyopigwa na mumewe akiwa ufukweni aliandika, Dear Sienna Princess Wilson, usijali dhoruba, tutakuwa karibu nawe kuzituliza. Mama na baba wanakupenda. Kwenye picha hiyo Ciara amevalia vazi jeupe akiwa ameketi kwenye mchanga karibu na ufukwe. Hongera sana Ciara kwa kupata mtoto Sienna. Tunangoja kuona picha zake. Ikitambuliwa na wengi sana kuwa The Oscar of the East Coast, tamasha la kila mwaka la Met Gala liliendeshwa na Katy Perry, Pharrell Williams, Anna Wintour pamoja na mbunifu wa Comme des Garçons, Rei Kawakubo. Katika makala ya karibuni ya gazeti la New York Times, mwandishi Matthew alimwelezea Rei amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhamasisha masuala ya fasheni. Basi nisieleze mengi sana, tuangalie mambo yalivyokuwa ndani ya Met Gala, tukianzia na wale ambao walivutia kupita kiasi ndani ya red carpet kwenye Met Gala. Jaden Smith ndani ya Louis Vuitton, Priyanka Chopra ndani ya Ralph Lauren, Rihanna akiwa na kivazi hicho Comme des Garçons, Zendaya akiwa na Dolce and Gabbana, huyu ni Wiz Khalifa akiwa na Thom Browne, Kate Hudson ndani ya Stella McCartney, Donald Glover ndani ya Burberry, Ruby Rose ndani ya Burberry, Nick Jonas huyo ndani ya Ralph Lauren, Edward na Naomi Campbell akiwa ndani ya Azzedine Alaïa, Mary J Blige ndani ya La Perla, Miranda Kerr akiwa na Oscar de la Renta, Serena Williams ndani ya Versace. Hali kadhalika basi tuangalie wale ambao hawakuvutia sana katika Met Gala. Ni pamoja na Katy Perry akiwa na Maison Margiela, Adwoa Aboah ndani ya Kona Ives, Cynthia Erivo ndani ya Thom Browne, Jemima Carr ndani ya Chanel, Janelle Monáe ndani ya Ralph and Russo, Ruth Negga ndani ya Valentino, Grace Hazo akiwa na Dior, Rami Malek ndani ya Dior Homme, Hailee Steinfeld ndani ya Vera Wang, Lil Wayne ndani ya Off-White, Liliach Moschino. Haya basi, Rita Ora ndani ya Marchesa, bila kumsahau Hailey Baldwin ndani ya Carolina Herrera. Muda wote basi tamasha hili la Met Gala limekuwa kivutio sana na litaendelea kuwa kivutio kwa muda mrefu sana. Wiki iliyopita basi mimi na mtangazaji mwenzangu wa Zulia Jekundu kwa lugha ya Kireno ni Maira Fernandez tulipata fursa ya kuzungumza na mpishi Keith Holland kuhusu kazi yake, mavazi pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo anakumbana nayo wakati anapotengenezea keki macelebrity kama vile Rihanna, Cardi B, Joseline Hernandez na hivi karibuni Kehlani.
Olá, bem-vindos à Passadeira Vermelha da Voz da América. Eu sou Mayra de La Salette e hoje nós temos algo muito especial.
Começamos em português, mas vamos acabar em inglês porque temos um convidado, Keith Holland, e ao meu lado, pela primeira vez, nós vamos ter uma entrevista conjunta. Mkamiti, ela é da Tanzânia, ela apresenta em Swahili, portanto eu agora vou passar a passadeira à Mkamiti.
Wow, karibuni tena mtazamaji wa Zulia Jekundu la VOA Swahili popote pale unaponiangalia. Ni Mkamiti Kibayasi. Leo hii basi nipo na Keith Holland ambaye yeye atatuelezea masuala ya mapishi, namna anavyoyafanya. Hali kadhalika ninaye pia co-host wa Zulia Jekundu katika lugha ya Portuguese, yeye anaitwa Mayra Fernandes. Basi jumuika na mimi mpaka pale nitakaposema muda umekwisha. Asante sana kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili.
Welcome, Keith.
Thank you guys.
You tell us a little bit about yourself.
Absolutely, absolutely. So my name is Keith Holland, and I'm a caterer. Who doesn't like sweets, right? I had to get in the profession that was very high demand because everybody will have to eat every single day. So yeah, that's just me. Food is my life. Every single day I'm in the kitchen, every single day. That's just pretty much it.
That's you. So how did you become a caterer?
That's me. Growing up, I was always in the kitchen. My father was a big influence on my career. He used to get me to come. Me and my brothers, I have two other brothers. We used to get into the kitchen every day, breakfast, lunch, dinner. We would alternate days, but I was the one that was always just the most excited about it.
Dinner.
Even when it wasn't my days, I would want to be involved. I would want to be in the kitchen. So my dad, when he saw that we were doing our food, and we started out selling like little dinners and things like that, little cakes, box-made cakes. And when I became older, I wanted to go to school for it. I still haven't gone to school for it, but it's kind of a trial and error thing.
Going from there to a celebrity caterer, that's a big step.
Yeah.
How did that happen?
I have a very close friend who does her hair. So it was, of course, social media as well, but he saw my work, and they were coming to the DC area to do her tour, the Anti-World Tour. And he hit me up, and it happened.
Who was the first celebrity that you catered for?
It was Rihanna. She was the first one. Rihanna was my first celebrity client.
Wow.
Yeah.
Is that Rihanna we know?
Yeah, are we talking about Rihanna?
Rihanna, Bang on Riri.
Rihanna Fenty?
Yeah, definitely.
Yeah.
That's her. So it was March of last year, March 2016, and then again on April 8th of last year.
Mm-hmm.
So
How about this year for her birthday? Did she order anything from you?
not this year, not this year.
Oh.
It was in February, and I was actually in New York at the time anyway. I had taken a little vacation.
Tell us a little bit about her reaction to your cupcakes.
Well, she was excited. Her CD had just came out, the anti-CD, so I kind of did some fondant image toppers on top of them, and she had no idea they were coming. It was a surprise. So I did those, and I kind of did like some lollipops, and it was just very colorful. And I wasn't in the room with her when she first saw them, but I was standing outside of her door, and all I heard was, "These are so freaking cute." And I got excited because I was kind of nervous at first. Every day you don't bake for A-list celebrity.
Exactly.
So I was nervous, but she was excited, and because she saw her faces on them, I put like selfies with her and her best friends. They were all excited.
So how did you feel?
I felt accomplished all day. You know, you're your biggest critic. So I was questioning everything. Did I leave it in the oven too long? Is this icing sweet enough? Is it too sweet? So I was doubting myself, but when I heard her initial reaction, I was like, okay, it can only go up from here. So craziness.
Have you ever got any kind of request that you thought, this is not going to work?
Yes, I did. Actually, I got one last month. A client of mine wanted glow-in-the-dark cupcakes. No one, I don't know how you want it.
What is that?
I was trying to figure that out myself. There was no way I could do that while making the cupcake still edible, so I had to turn that down.
So when the customer says, I don't like this kind of cake, how do you take it?
But I'll try to think about if anything I could have done on my part. Maybe I didn't mix it enough, or maybe I did mix it too much, because you can overmix and then that'll make your cake really dense. So I'll try to figure it out, but I can honestly thank God I've never had that happen to me. Well, I had that happen to me once, but I've never had that happen on a regular.
Did you ever think about this a community influence that you can have also?
Yes, I'm actually going to talk to a few middle school kids about my journey as an entrepreneur. But yeah, I'm definitely down for that. I think because I'm so young and I have so much success, people automatically assume that it was easy, but it definitely was not. I have had those days where you cry and you get frustrated and you're upset, but But thank God I have such a strong support team behind me that any struggles I face, then I'm able to overcome them. So yes, absolutely.
I would like to know more about, you said it's not easy. What is the challenge you get it?
Well, clients, you're young, so people don't really think that, one, you're serious, or two, is it okay for me to eat this stuff? I've had things like that, like, how can I trust you? How do I know that you won't do anything to my cupcakes? And my honest answer was, if you don't trust me, then you definitely should not be getting any food from me. So I wasn't offended, I completely understand, but that was one of the struggles. And also money. Money goes so fast that you got to make sure that you're spending it the right way.
Do you think that as a celebrity caterer, fashion is something that is very important?
Absolutely not.
We are going to have one. My question, Kamiti, should we be greedy and start before inviting everybody to the set, or we just go for it? What do you think?
Well, I'm agree with both ideas.
You can't be wrong with both. Yeah, I was excited when you guys reached out.
Oh,
Definitely.
Yeah, but before we move here, we want to see your crew, right?
we are.
Oh, definitely.
Yeah, can you please, yeah, talk about them again.
Exactly. Come here. Yeah.
Okay, so this is my brother.
The brother.
Yeah, his name is Corey. This is Haley, Callum, photography, I'm sorry, my best friend Brandon, and then my best friend Antoine.
Hi, Haley. Hey.
Yeah, they really helped me out, and they do a lot. So just to let you guys know, I appreciate all your hard work. Thank you guys.
We good? This is Red Carpet at Voice of America with the sweet taste of Keith Holland.
Thank you for watching Red Carpet from Washington, DC, Voice of America in Swahili, Zulia Jekundu.
Thank you guys.
Gift alikulia kwenye viunga vya Johannesburg nchini Afrika Kusini, huko barani Afrika. Ameweka historia kwenye mchezo pamoja na ligi hiyo ambapo alisajiliwa na Pirates mwaka 2008 na amekuwa akisubiri kwa takriban miaka 9 kuonyesha umahiri wake. Hivyo basi, aliendelea kusema kwa maneno yake mwenyewe, ndoto yake imekuwa kweli kwa sababu ilikuwa ndoto ya muda mrefu kucheza baseball tangu alipokuwa na umri wa miaka 10. Pia ina maana kubwa kwa watu wa Afrika Kusini na mchezo wa baseball kwa bara la Afrika. Kwenye show iliyopita tulitangaza kuhusu ripoti iliyochapishwa na jarida la Times yenye orodha ya watu 100 wenye ushawishi mkubwa. Orodha hiyo iligawanywa kwa makundi makundi kama vile Pioneers, Titans, Leaders na Icons. Kwa kila celebrity aliyechaguliwa alifuatiwa na mwenzake aliyopongeza kazi yake. Miongoni mwa celebrity kwenye orodha hiyo ni David Adjaye ambaye ni mchora ramani za majengo wa Uingereza mwenye asili kutoka Ghana barani Afrika. Adjaye aliongoza kwenye uchoraji wa jengo la kitaifa la makumbusho ya historia ya mtu mweusi lililopo hapa Washington DC. Kwenye jarida hilo, Thelma Golden, mkuu anayehusika na masuala ya sanaa katika Studio Museum huko Harlem, New York, alimweleza Adjaye kuwa ni mmoja wa wachoraji maarufu wa nyakati zetu. Kazi zake zinaelezea kwa kina wakati uliopo pamoja na historia ya utamaduni katika mazingira haya tuliyopo. Wafuatao basi ni macelebrity wanaosherehekea birthdays zao katika wiki hii. Ungana na ZJ Zulia Jekundu kuwapongeza macelebrity hao. Dwayne Johnson pia anajulikana kama The Rock. Yeye ni mcheza filamu, mwanamuziki na mwanamieleka wa kulipwa mwenye uraia pacha wa Marekani pamoja na Canada. David Beckham aliyekuwa mchezaji wa kulipwa wa mpira wa miguu kutoka Uingereza. Aliwahi kuchezea Manchester United, Preston North End, Real Madrid, Milan na nyingine timu nyingi tu. David alistaafu mpira mwaka 2013 baada ya kuwa kwenye fani kwa miaka 20. Kimora Lee Simmons ni mwanamitindo na mbunifu wa mavazi. Napenda kuchukua muda huu ni kushukuru wewe mtazamaji wangu wa Zulia Jekundu kutoka hapa VOA Swahili kwa kuwa nami ndani ya dakika hizi 15. Sina shaka umeburudika sana na yale niliyokuandalia. Wiki ijayo tutakuwa na mengi mno ndani ya ZJ au Zulia Jekundu. Naitwa Mkamiti Kibayasi na kutakia wakati mzuri popote pale unaponiangalia.